Kriketi kwa wanaume na akina dada zinalenga kuandikisha matokeo mazuri katika makala ya mwaka huu ya michezo ya bara Afrika jijini Accra, Ghana. Aidha, timu hizo za kitaifa zinapitia changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa vifaa vya mazoezi kujiandaa vyema kushiriki mashindano hayo. Mwanahabari wetu Felix Solana alihudhuria mazoezi ya timu hizo mbili na hii hapa taarifa ifuatayo.
Ni mazoezi ya timu za taifa ya kriketi ya wanaume kadhalika ile ya kina dada. Mazoezi hayo yakilenga pakubwa mashindano ya michezo ya bara Afrika almaarufu All African Games ambayo yatang'oa nanga tarehe 8 hadi 23 jijini Kumasi na Accra nchini Ghana. Aidha, mchezo wa kriketi umejumuishwa katika michezo ya bara Afrika kwa mara ya kwanza katika mashindano hayo. Aidha, wachezaji wa timu ya taifa wanasema kuwa mazoezi yamekuwa ya kufana huku wakilenga pakubwa kutwaa taji la Afrika.
Upande wa kriketi huwa tunachukua game moja at a time, na sisi tuna aspire kufika semifinals, na ikifikia hapo tutang'ang'ana tufike finali. Tu support kwa sababu cricket ya wasichana haijakuwa ikisapotiwa hivyo sana kama ya wanaume, bali tunaomba kusapotiwa tu.
Hata hivyo, wachezaji hao wameeleza changamoto mbalimbali wanazozipitia mazoezini ikiwemo uhaba wa vifaa vya mazoezi, na sasa wanairai serikali na wahisani kuwapiga jeki ili wawe tayari vilivyo kuwakilisha taifa.
The government should really look into the cricket perspective because we really have a lot of talent in this country. The only reason we are missing out is because we as youngsters are not getting a platform. We do not see a future in the sport. If the government can come up, if the sponsors can come up, have great facilities in almost every club, have a good facility in the training camps as well, have the normal technical bench to increase where we have 5 to 6 people who we can work with. I think it's going to make a very big difference.
Kwa upande wake, naibu mkufunzi wa timu ya taifa ya wanaume Joseph Angara anasema kuwa timu hiyo imekuwa ikijiandaa kwa zaidi ya mwezi mmoja na sasa wanalenga kusajili ushindi mechi moja baada ya nyingine na kurudisha hadhi ya taifa katika mchezo huo.
Kila game ni muhimu sana kwetu, kwa hivyo hatudharau mtu yoyote. Kila game tunataka kuchukua kwa umuhimu wake, ndio kwa sababu tumeleta ama professionals wale wanacheza hapa pia watusaidie.
Kenya ipo katika kundi moja na mataifa ya Uganda, Afrika Kusini na wenyeji Ghana.
Huku michezo ya bara Afrika ikitarajiwa kung'oa nanga hivi karibuni, timu za taifa za kriketi ile ya kina dada na wanaume zinajiandaa kabambe kushiriki mashindano hayo, huku ombi lao ikiwa ni kuwa serikali kuwekeza zaidi katika vifaa vya michezo. Felix Solana, Look Up TV, uga wa michezo wa Ruaraka, kaunti ya Nairobi.